Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Mungu wetu litukuzwe, aliyezifanya mbingu na nchi. Nikukaribishe katika ibada nzuri siku ya leo yenye baraka na neema kubwa sana. Haleluya. Somo letu leo linasema moyo wa ibada. Linasema moyo wa ibada. Tutaangalia vile ambavyo mioyo ya wanadamu vile ilivyo na vile ambavyo Mungu anaitazama mioyo. Tunaanza na kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Lakini pia kitabu cha Zaburi 33 ule mstari wa kwanza na mstari wa 18. Lakini pia kitabu cha Mithali 16 ule mstari wa kwanza. Kisoma hapo kwenye Biblia inazungumza kuhusu moyo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema mawazo ya mwanadamu yalikuwa ni mabaya siku zote anayoyawaza. Ndani ya moyo wa mwanadamu yako mawazo mema na mabaya. Lakini wakati wa Nuhu Bwana aliona kwamba kuna mawazo mabaya ambayo kizazi kile kilikuwa kikiwaza. Lakini sasa hivi hatutofautiani sana na kile kizazi cha kwanza. Naweza kusema kwamba ni zaidi ya kile kizazi cha kwanza nyakati hizi. Sasa kuna mambo ya msingi na ya muhimu tunafaa tuyafahamu kwa dakika hii na majira haya, ili mioyo yetu ifanyike kuwa ibada mbele za Bwana. Namba 1, moyo wa ibada umebeba shukrani. Moyo wa ibada umebeba shukrani. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Biblia inasema, ingieni malangoni pangu, nywani mwangu kwa sifa na shukrani. Ni muhimu sana kushukuru kwa yale ambayo Mungu anafanya, hata kama bado hayajafanyika, lakini bado tunahitaji kushukuru katika maisha yetu. Kwa nini tushukuru? Kwa sababu shukrani ni maongezeko. Shukrani inaongeza, shukrani inaleta baraka. Tunaposhukuru ndipo tunafungua milango mingine katika maisha yetu, milango mingine ya kupata kile ambacho tunahitaji. Lakini pia namba 2, moyo wa ibada umebeba sifa na shangwe. Moyo wa ibada umebeba sifa na shangwe. Zaburi ya 33 mstari wa kwanza na mstari wa 3. Zaburi ya 33 ule mstari wa kwanza na mstari wa 3. Haleluya. Biblia iko wazi inapozungumzia kusifu. Kusifu ni kusema vizuri kuhusu Mungu. Kusifu ni kusema maneno mazuri kuhusu Mungu au kitu fulani, Mungu au miungu. Hivyo ndivyo ambavyo tunasema tunasifu. Tunaposema kusifu, kuna namna nyingi za kusifu. Kuna kusifu kwa maneno, lakini kuna kusifu kwa kucheza, kama ile Zaburi ya 150 inavyosema. Inasema, msifuni Bwana kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kupiga makofi, hata kwa vinanda, kwa vinubi na kwa kila chombo chochote cha muziki au ala yoyote ya muziki inatakiwa kumsifu Bwana. Au kwa maneno, kutoa maneno mazuri ya kumsifu Mungu kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Naweza kumsifu Mungu kwa maana yeye ni mwema, ameumba mbingu na nchi. Ameumba mbingu na nchi, kafanya mwanadamu kwa sura na mfano wake, kaweka bahari, kaiwekea mipaka yake minene, katupa pumzi kule. Lakini zaidi anatuamsha katika usingizi wetu. Wakati wengine wamelala wanapitiliza, sisi tunaamka, wewe unaamka, Kwa hiyo ni muhimu sana kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu na kumpigia shangwe. Haleluya. Na katika sifa ndipo tunapata uponyaji. Katika kusifu kuna uponyaji. Katika kusifu kuna uponyaji. Narudia tena, katika kusifu kuna uponyaji. Mfano mmoja mzuri kwenye kitabu, kwenye Biblia, nasema waliposifu wakapiga baragumu na kushangilia, ule ukuta wa Yeriko ulivunjika, ulianguka. Kwa hiyo tunaposifu tunatakiwa mioyo yetu iwe safi. Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Soma hiyo Zaburi ya 81 na ule mstari wa kwanza na watatu, lakini pia Zaburi 34 mstari wa kwanza na 4. Tunazungumza hapo kwamba kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Moyo hutaki kuwa na mambo, moyo wa mwanadamu utakiwa kuwa na mambo yenye kuzuia utukufu wa Mungu kuingia kwenye moyo. Kwa maana hiyo, tusiposifu Mungu, kuna vitu vitainuka na kumsifu Mungu. Kwa sisi lazima tusifu, tumsifu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini tunamsifu? Anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa. Yako majina mengi, lakini jina lake limepita majina yote. Wapo miungu wengi, lakini yeye ni Mungu wa miungu, yuko juu ya kila kitu. Haleluya. Lakini tatu, moyo wa ibada umebeba msamaha wa kweli na kuachilia. Moyo wa ibada umebeba msamaha wa kweli na kuachilia. Kwa nini msamaha? Tunaelewa kwamba mwanadamu anakosea, hakuna mkamilifu, lakini tunahitaji kusameheana katika hali yoyote ile. Mungu ametuvumilia mengi, na sisi lazima tujifunze kuwasamehe watu wengine. Ili tusamehewe, tunahitaji kuwasamehe watu wengine. Narudia tena, ili tusamehewe makosa yetu, tunahitaji kuwasamehe watu wengine. Tusiposamehe, ni vigumu sana kusamehewa maisha yetu. Tusipoachilia, ni ngumu kuachiliwa katika maisha yetu. Kama tumewashikilia watu, ni muhimu sana tukaamua na tukaelewa ya kwamba tunatakiwa tusamehe kabisa, tusamehe. Lakini mwisho, moyo wa ibada umebeba maombi yenye majibu. Hapo kwenye maombi, kwenye moyo wa ibada umebeba msamaha. Zaburi 32 mstari wa kwanza na watatu. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na watatu. Lakini pia Zaburi ya 85 ule mstari wa kwanza na wa pili. Lakini pia Zaburi ya 78 ule mstari wa 38 na 39. Lakini pia Marko 11 mstari wa 25 na 26. Lakini pia kitabu cha Mathayo sura ya 23, sura ya 5 mstari wa 23 na 25. Lakini pia kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa pili, mstari wa 12, mstari wa 14 na mstari wa 15. Maandiko hayo yote yanaonyesha wazi kwamba tunatakiwa kusamehe. Kwenye kusamehe ndipo kwenye majibu yetu. Kuna magonjwa mengi yanaingia kwa mtu, lakini kwa sababu ya kutosamehe. Kadiri unapobeba mambo mengi kwenye moyo, ndipo unajipa hatari ya kushambuliwa na adui. Kadiri unapobeba mambo mengi kwenye moyo, ndipo unajipa hatari ya kushambuliwa na adui. Unampa nafasi adui yako, unampa nafasi mtesi. Ili tusimpe mtesi nafasi, tunatakiwa kusameheana, kwa sababu hata sisi wenyewe tunamkosea Mungu. Mtu amekukosea, msamehe, muachilie, muachilie kabisa, muachilie, kwa sababu hata wewe pia unakoseaga watu, hata wewe pia unawakosea watu wengine. Haleluya! Ukigundua hilo, hautawashikilia watu kwenye mioyo, achilia kabisa. Na ukitoa msamaha sio kwa gharama, toa msamaha wa kweli bila gharama yoyote. Na watu wanasema nisamehe, ili nikusamehe lazima unipe posho kidogo, ili unisamehe lazima uite watu ndio Ndio ni kusamehe. Lazima tusamehe bure kama Yesu alivyotusamehe sisi bure kabisa. Moyo wa ibada umebeba maombi yenye majibu. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41 na mstari wa 44. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 na 39. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 11 14 mpaka 15 44. Biblia inasema, kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41 na mstari wa 44. Biblia inaweka wazi kuhusu habari za Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa. Yesu alipokuja aliomba maombi yenye majibu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa ni moyo wa ibada. Kila wakati unajimimina mbele za Bwana. Wakati aliwacha wanafunzi wake akaenda peke yake kukesha, Bwana akakutana naye akamjibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ili tujibiwe maombi yetu, lazima mioyo yetu iwe mioyo ya ibada. Yesu akakutana na Lazaro amekufa siku 4. Aliposogea pale akamwambia Lazaro, nakuita njoo huko nje. Lazaro akatoka akiwa mzima. Lazaro akatoka akiwa hai. Lazaro akatoka akiwa mzima kabisa. Ukisoma vizuri hapo inaeleza walikuwa wamemzika, alafu pia walikuwa wameweka kwenye kaburi, wameweka jiwe kubwa mlangoni ili asitoke. Tusipokuwa na moyo wa ibada tunajizuilia tusitoke, tusipige hatua kwenye maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo lazima mioyo yetu iwe ya ibada. Siingie mahali pa ibada ikiwa na mawazo yaliyotawanyika. Ndio unaweza kuwa na mawazo, lakini Biblia inasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana Mwokozi wangu. Kwa hiyo ukielewa na tukielewa kusudi la mioyo yetu ibada mbele za Bwana ni muhimu sana, na tutapata baraka nyingi kutoka kwake Kristo. Lakini kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 na 39, Biblia inaweka wazi, nasema habari za Eliya na wale manabii 450, manabii wa Baali. Ilikuwa na mungu wao anaitwa Baali, ilikuwa na mungu mmoja anaitwa Baali, lakini Eliya naye Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli. Walipokutanika mahali wakataka kushindanisha kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa Ibrahimu. Mungu wa Ibrahimu akajitwalia utukufu. Tasoma kwa muda wako kitabu cha Wafalme 18 mstari wa 30 na 39. Eliya akasema, nataka nionyeshe huyu Mungu wangu ana nguvu kiasi gani. Kwa nini? Aliita Mungu akaitika. Kwambia watu, jengeni madhabahu, mwageni maji, wekeni mawe, wekeni kuni na huyo ndama. Weka. Ilipoweka zile maji, yale maji na zile kuni na yale mawe yakalangwa na moto kutoka juu. Inaonyesha nguvu za Mungu alizonazo. Anaweza kuwaibisha maadui, kaibisha vitu ambavyo vimekuaibisha, hata kama wamekushusha chini, anaweza akakuinua. Haleluya. Huyo ni Mungu ambaye alimfufua. Huyo ni Mungu aliyemfufua Lazaro kutoka wafu, alikuwa amekufa ananuka. Alijibu Eliya. Ili maombi yetu yajibiwe, ni muhimu sana tukaelewa kwamba tunahitaji kuwa na mioyo ya ibada. Usiweke mambo mengi kwenye moyo. Kadiri unapoweka mambo mengi kwenye moyo, ndipo Mungu anakaa mbali na wewe. Ndipo Mungu anakaa mbali na sisi. Anakaa mbali na sisi. Hata tuimbe vipi, hata kama tutoe sadaka zetu vipi, hata kama turuke juu kiasi gani, kama mioyo yetu si mioyo ya ibada, ngumu sana kujibiwa maombi yetu. Eliya wakati mmoja alisimamisha mvua. Aliposimamisha mvua miaka 3 na miezi 6. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa ibada. Acha nikuombee ili moyo wako Kristo aingie kabisa. Useme na mimi maneno haya wakati huu. Inawezekana Umejeruhiwa na watu au vitu au shetani ana kisasi juu yako, nataka niombe kwa ajili yako ili Kristo Mungu aliye hai, aliye Mungu mkuu, akufanyie nafasi, akupatie kibali popote unapoenda. Sema na mimi: Bwana Yesu uliye Mungu mkuu, Mwokozi wa ulimwengu, ninajua kwenye moyo wangu nimeweka mambo mengi, lakini leo nimelisikia neno, naomba uingie ndani yangu, tawala maisha yangu, naomba unisaidie, niponye jeraha zangu, ponya maisha yangu, niwezeshe na unisaidie kwa jina la Yesu. Ingia ndani yangu kabisa. Sikukukaribisha, lakini sasa hivi nakukaribisha uingie ndani ya maisha yangu. Fanya upya tena moyo wangu, nifinyange kama chombo mikononi mwa mfinyanzi, nifanye upya tena katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Acha nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya watoto wako hawa ambao siku ya leo wamesikia habari ya moyo wa ibada. Ninawaombea sasa hivi kwamba popote pale walipo, hali ambapo wapo, Bwana ukawapiganie. Yupo yule ambaye moyoni mwake ameweka mambo mengi yameleta magonjwa. Kuna roho iko nyuma inazuia uponyaji, na iamuru iachie kwa jina la Yesu. Lakini zaidi, finyanga huu moyo, finyanga moyo huu, finyanga huyu mama, finyanga huyu kijana, finyanga huyu mwanafunzi, finyanga huyu mfanyabiashara, finyanga moyo wake akujue kama vile Zakayo alivyokujua akakukaribisha nyumbani kwake. Na ndivyo ilivyo kwa huyu mtu ambaye amekukaribisha siku ya leo. Kwa jina la Yesu, kibali cha Yesu kiwe pamoja na wewe. Mungu wa utukufu akuangazie nuru yake kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu akupe moyo wa ibada, ili unapoabudu uabudu kwa roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na kuinue.